Nar. Tungali tunaendelea na mlango tulioanza juzi katika babu al-ghusl ndani ya kitabu Fiqh Sunna, na tuko katika sehemu hii ya mujibati, mambo ambayo yanawajibisha kukoga. Tukasema yajibu al-ghuslu li umuri khamsa, inawajibika kukoga ili kuondosha hadathi kubwa kutokana na mambo matano. Jambo la kwanza tulilozungumza juzi ilikuwa khurujul manii bishahwa, ni kutoka manii lakini kwa matamanio. Hiyo ilikuwa ni jambo la kwanza linalowajibisha mtu kukoga ili apate kumkabili Mola wake kufanya ibada kama swala vile, au kutufu al-Kaaba, au kusoma Qur'an. Amewajibika yeye akoge ikiwa ametokwa na manii kwa njia ya matamanio, ikiwa manii hayo yamemtoka akiwa yu macho au yuko usingizini. Wa huna suwarun kathirun, na hapa pana sura nyingi, ma taqa'u, ambazo huja zikatokezea katika maisha ya kila siku ya binadamu katika utokaji wa manii. Ahbabna, anasema Said Sabiq, tumependezewa an nunabbiha alaiha, kwamba tuzinabihishe sura hizi juu yake, lilhajati ilaiha, kwa ajili ya haja muhimu sana, kila muislam ajue mambo haya. Wa huna suwarun kathirun ma taqa'u, na hapa katika jambo la kutoka manii pana sura nyingi ambazo humtokezea mwanadamu. Ahbabna an nunabbiha alaiha, tumependezewa sisi tuzinabihishe sura hizi, lilhajati ilaiha, kwa ajili ya haja muhimu iliyo juu yake. Alifun a idha kharaja almaniyu min ghairi shahwatin, kwanza pindi yametoka manii bila ya kutamani mtu, yamemtoka tu akipenda asipende, bal limaradhin, bali yametoka kwa ajili ya maradhi alionayo, au bardin, au baridi iliyokuwa imemzidi sana ikaweza kufanya mwili wake mpaka utoke kitu hicho. Ama kwa hapa fala yajibu alghusl, haiwajibiki kukoga, si lazima. Kama atakoga mwenyewe kwa istihbabu basi. Manii yakitoka kwa njia ambayo si ya kutamani, yametoka kwa nguvu, mtu bila ya uwezo kuzuia, pengine hana habari, anashtukia kila kati kitu nacho, lakini akitizama anaona ni manii hasa, harufu yake, sura yake, yametoka. Ama kwa maradhi, yeye ni mgonjwa, anatokwa na manii kila mara, au yamemtoka kwa ajili ya baridi kali iliyomzidi. Ikiwa manii yatatoka kwa njia kama hizi, fala yajibu alghusl, haiwajibiki kukoga. Dalili ya mambo haya, fa fi hadithi Ali radhiyallahu anhu, basi kutokana na hadithi ya Sayyidina Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallama qala lahu, ya kwamba mjumbe wa Mwenyezi Mungu alisema kumwambia Sayyidina Ali, fa idha fadhikhta almaa, utakapojikamua maji ya manii kwa nguvu, labda umetumia mkono, pengine umefanya istimnau au al-arifu sirriya kama wanavyoita wengine, kawaida ya siri wenyewe, lugha nyingine inaita masturbation, wengine wanaita majina mengine mbalimbali. Ndipo kama utajitoa kwa kutamani kwa nguvu kitu hichi, faghtasil, basi koga wajibu juu yako. Inaonyesha kwamba kama hukujitoa kwa nguvu, umetoka wenyewe, hukutamani wala humo usingizini, huone raha yoyote, ina maana kwamba hakuna wajibu kukoga. Hiyo dalili ya kwanza. Hadithi hii rawahu Abu Daud, amesimulia Abu Daud. Qala Mujahid. Dalili ya pili ambayo hiyo ndio nzito zaidi, amesema bwana Mujahid, mmoja katika masahaba wa Mtume, amesema baina nahnu ashabu ibn Abbas. Yeye Mujahid Ni katika matabiina huyu, si sahaba hasa, katika matabiina lakini wa mwanzoni mwanzoni. Ibn Abbas ndio sahaba. Anasema Mujahid, wakati sisi tulipokuwa ni watu wa Ibn Abbas, kama ni wanafunzi wake vile, tulipokuwa halakun, tumefanya mzunguko duara, tumekaa kama duara msikitini, fil masjidi, labda wanafanya mtalaa wa masomo mbalimbali au wanajikumbusha mambo mbalimbali, wamekaa msikitini duara hivi wanatalii mambo hivi. Tulipokuwa katika hali hiyo, na ninakumbuka alikuwa tumekaa naye bwana Tawus wa Sa'id ibn Jubair wa Ikrima wa Ibn Abbas qa'imun yusalli, miongoni mwao ni masahaba wengine matabiina. Na anasema wakati sisi tumekaa duara, Ibn Abbas alikuwa wima anaswali. Tahamaki waqafa alaina rajulun, alisimama juu yetu bwana mmoja. Faqala, bwana huyu akasema, jamani mliokaa duara msikitini hapo, hal min mufti, yupo yoyote ambaye anaweza kufutu masala? Mufti manake alladhi yufti, yule ambaye anafutu masala, amesoma sana, anajua sheria, anajibu maswala. Miongoni mwenu hal min mufti, yuko yoyote anaweza kujibu maswala hapo? Faqulna, tukasema kumjibu sal, hakuna wasiwasi, uliza, hebu uliza swala lako, nini hasa ulicho nacho wewe? Faqulna sal, tukamwambia uliza bwana. Faqala, huyo bwana akasema, inni kullama qultu, mimi swala langu ni kwamba kila ninapokwenda haja ndogo, tabi'ahu alma'u dafiq, huwa inafuatia mkojo ule maji ya chupayo. Maji yanayochupa inakuja baada ya mkojo kawaida. Qulna, tukasema sisi kumuuliza huyu mtu, maji hayo ya chupayo bwana, alladhi yakunu minhu alwalad, ni yale maji ambayo kutokana na maji hayo ndiyo anatoka mtoto humo, yani maji ya manii hayo tunakusudia kusema hivyo wewe? Qala, akajibu yule bwana, naam, ndiyo bwana, kila nikienda haja ndogo yanapatia manii. Qulna, sisi tukajibu huyo bwana, kwa vyovyote vile, alaika alghusl, ni juu yako kukoga wewe bwana, janaba, kutoka maji ya chupa, kutoka maji ya manii, basi kukoga. Hivi ndivyo walivyokuwa wakielewa kina Ikrima katika baraza yao pale, alikuwa Tawusi, Said ibn Jubair, Ikrima na huyu Mujahid. Ibn Abbas yeye yuko wima anaswali, hayumo kwenye duara ile. Waliopo kwenye duara akamwambia, alaika alghusl, ni juu yako kukoga bwana, hadathi kubwa. Basi anasema mwenye kusimulia hadithi hii bwana Mujahid, qala fawalla rajulu, basi akawa amegeuka yule bwana anajiendea zake, akajiendea zake yule mtu, wa huwa yuraji, na hali ya kuwa anakwenda na kurudi, hajakinai jawabu aliyopewa kwa hali aliyonayo ya kutokuwa na manii vile kila mara. Yani ndio nikoge na kila nikienda haja ndogo, ina maana kitu kinakuja. Na binadamu kutwa moja anaweza kwenda haja ndogo mara ngapi? Nategemea uzima wake alionao na maji mengi anayokunywa labda, na kama atakuwa mgonjwa kidogo wa kisukari, basi ndo kabisa kila baada ya dakika 10 robo sana kwenda haja ndogo. Sasa kila kitu haja ndogo apatia maji haya ya chupayo, ina maana kwamba mimi niwe nikijitia maji mwili wangu na mara zote hizo, anakwenda na kurudi, kila akitaka kwenda zake anarejea tena, lakini mshajibiwa, mara geuke ende zake, mara rejee tena, haja kinai. Qala, akaendelea kusimulia bwana Mujahid, waajjala Ibn Abbas fi salati, bwana Ibn Abbas akawa anayasikia yale maneno aliyoambiwa yule bwana, akafanya haraka ndani ya sala yake. Sasa akaendelea speed, akasali mbio mbio amalize apate kumwahi yule mtu. Ameshahisi kwamba alivyojibiwa sivyo. Thumma qala liIkrima, kisha alipomaliza kuswali Ibn Abbas akamwambia bwana Ikrima, alayya birrajul, ni juu yangu mimi yule mtu, yani niitieni yule bwana Aliyeuliza suala lile na haja naye. Alayya birrajul, ni juu yangu mimi mtu yule, kwa maana niitieni na haja naye. Wa aqbala alaina yule sasa Ibn Abbas baada ya kutoa amri kwamba aitwe yule bwana, kisha akatukabili sisi kutuelekea watu wa kiduara kile ndani ya msikiti. Faqala, akasema Ibn Abbas hali ya kwamba anatuuliza, araaitum ma aftaitum bihi hadha ar-rajul, je, nyinyi mmeonaje ile jawabu ambayo mmemjibu huyu bwana? An kitabillah, mmeitoa kwenye kitabu cha Mwenyezi Mungu kumjibu vile? Maana hapo ndipo pahala pa mwanzo kabisa hapo tuliwa fatwa an kitabillah, kama Mwenyezi Mungu anavyosema, wa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah. Kwanza kabisa mnapozozana katika jambo limekosea dini yenu, rejesheni kwa Mwenyezi Mungu. Kwa Mwenyezi Mungu maana yake kwenye maneno yake Qur'an Karim. Baadaye tena kafuatia nambari 2, wa ila rasuli, kwa mtume wake. Na katika aya nyingine Mwenyezi Mungu akasema, wa makhtalaftum fihi min shay'in fahukmuhu ila Allah, na jambo lolote ambalo nyinyi mmehtilafiana basi hukumu yake kwa Mwenyezi Mungu kwanza. Dhalikumullahu rabbi, huyo ndiyo kwenu nyinyi Mola wangu. Alayhi tawakkaltu, juu yake mimi nimetegemea. Wa ilaihi unib, na kwake mimi ndiyo narejea. Kwa hivyo hukumu ya mwanzo kabisa kitabu cha Mwenyezi Mungu. Je, mnaonaje jambo mlomjibia yule bwana? An kitabillahi, ni kutokana na kitabu cha Mwenyezi Mungu. Qulna, tukajibu la, hatukujibu kwa dalili hiyo. Qala Ibn Abbas akasema tena, fa an rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, ikiwa si kitabu cha Mwenyezi Mungu mmemjibu kutokana na kauli ya mtume labda. Qulna la, tukajibu vile vile kwamba hapana, hatukuitoa kwenye dalili ya mtume. Qala Ibn Abbas akawapa nambari 3 inayofuatia katika dalili, fa an ashabi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, je, jawabu ile mmeitoa kutokana na masahaba wa mtume labda wamesema? Qulna la, tukamwambia hapana. Qala Ibn Abbas akasema, fa amma, basi kutoka wapi mmeitoa jawabu ile ikiwa haiko kwa Mwenyezi Mungu, haiko kwa mtume na wala si kwa sahaba wa mtume? Katika daraja tatu zote za mwanzo nyinyi hamkuitoa, vipi mmemjibu vile yule mtu? Qulna, tukamjibu Ibn Abbas, an ra'yina, kauli ile tumemjibu kutokana na rai yetu, kwa sababu hatukujua dalili ya Mwenyezi Mungu ikoje wala dalili ya mtume ikoje, wala hatukujua masahaba wamesema nini kuhusu jambo lile. Sisi tukawafikiria tu kwamba madhali manii yametoka, tujuavyo sisi kwamba manii yakitoka ni kwamba mtu ameshakuwa katika hadathi kubwa, ni wajibu kwake kwa janaba. Sisi tumejibu kwa rai yetu. Qala, hapo Ibn Abbas akasema, falidhalika qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kutokana na hayo ndiyo maana akasema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, mtu anapotumia akili yake, anapotumia rai yake bila ya kwamba yeye ni msomaji, ile rai yake akawa anaitumia hivi hivi tu, hana dalili aliyoegemea. Ndiyo maana basi mjumbe wa Mwenyezi Mungu akasema, faqihun wahidun, mtambuzi wa dini mmoja tu aliyesoma dini sawasawa akajua mambo ya ibada, sheria, ashaddu ala shaitani, anakuwa na nguvu dhidi ya shetani, min alfi abidin, kuliko wafanyao ibada 1000 ambao sio fuqaha, si watu waliosoma, hawakuwa learned men, basi ni watu ambao wameinuka watafanya ibada tu. Ibada haifanywi namna kama hiyo. Ikiwa duniani hakuna jambo ambalo unaweza kulifanya ila umelisomea, basi ibada ya Mwenyezi Mungu ni aula, lazima uisomee. Huwezi kuchukuliwa tu ukakabidhiwa kompyuta kwamba basi fanya hivi fanya hivi basi fanya kazi yako. Huwezi kufanya. Uende kwenye kozi ya kompyuta kwanza, ukaonyeshwe misingi, ukapate shahada kule, ukifeli pengine ukae tena mara ya pili. Na vile vile jambo lolote lile, hata liwe la mchezo, inshallah utasikia duniani wananunuliwa makocha wa futboli, Makocha wa riadha, makocha wa ngumi wananunuliwa na wanalipwa mamilioni kwa mamilioni ya mapesa kwa ajili ya kufundisha mchezo, kwa sababu si jambo lenye kuyumkinika kuchukuliwa mtu yoyote kaenda akacheza mchezo ule. Anatakiwa mtu ambaye kasomea, mwenye ujuzi kamili. Basi dini ya Mwenyezi Mungu ni aula kupewa hadhi kwamba isomewe sana. Hawezi kuinuka tu mtu basi akainama na kuinuka tu eti asome sheria. Ibn Abbas anamwambia ndiyo maana Mtume akasema faqihun wahidun, mtambuzi wa dini mmoja, ashaddu ala shaitani, anakuwa ana nguvu dhidi ya shetani, min alfi abidin, kuliko wafanyao ibada 1000. Wafanyao ibada 1000 waliokuwa hawakusoma wanainama na kuinuka tu, pengine wakiondoka pale wameondoka na machofu ya kule kuinama na kuinuka. Ama kwenye kipato cha thawabu hamna kitu, hawajui kitu, hawajui afanyacho. Na ndio maana Mwenyezi Mungu akasema la taqrabu salata antum sukara, msikurubie swala Waislamu na hali ya kuwa mmelewa. Hapo ulevi una maana nyingi, si lazima iwe pombe tu, kwa sababu mbele ya aya hiyo Mwenyezi Mungu anaendeleza maneno hatta ta'lamu ma taquluna, mpaka mjue myasemayo. Kule kujua uyasemayo, ina maana mjinga anayekalewa ulevi wa ujinga. Hatakiwi mtu kukurubia sala hali ya kuwa ni mjinga, asome kwanza, aijue sala ya mtume ilivyo. Sallu kama raaitumuni usalli, sallini kama mnionavyo mimi naswali. Ajue nini kinasemwa kwenye rukuu, nini kinasemwa kwenye sijida, ajue anafanya nini. Hata taalamu ma taquluna, mpaka mtambue kisemacho. Ina maana kwamba mtu kama hafahamu Qur'ani isomayo kwenye swala, basi pale asikubali, ajitahidi kwa steji ya mwisho kabisa ya kutambua neno kwa neno, tafsiri ya Qur'ani ya neno kwa neno, angalau ajue kwamba sasa huyu anasema kitu kadha, na asiwe pasinja wenyewe aliyotakiwa kwenye swala, pasinja ambaye mjinga bila kiasi, hajui hata hichi kisomacho kama ni Qur'ani au barazanji. Asifikie sisi kama hiyo Muislamu. Asiyakapanda imam kwenye hii pale, akaingia kwenye mihrabu akawa anasoma abtadi'ul imlaa bismi dhati al-aliyya, ikawa yuko tu pale kimya, anaona sana kupanda kichi mara mkiarabu, basi ndio tu ibada hiyo. Atambue kwamba hii sio Qur'ani. Asiyakakaa Myahudi pale akaropoka maneno ambayo si aya ya Qur'ani, akaleta tahayyur kwenye Qur'ani, akatukana mle, akaondosha baadhi ya maneno akatia mengine, ikawa watu amin wanainama na kuinuka tu. Asifike mtu sehemu hiyo, hata taalamu ma taqulun, mpaka myatambue yale ambayo mnayosema. Ibn Abbas anawaambia la, mmemjibu hivyo nyinyi bwana, kumbe hamkutoa kwenye Qur'ani wala katika sunna ya Mtume wala kwenye kauli za maswahaba, mmejibu kwa akili zenu tu. Ndiyo maana Mtume akasema mtambuzi wa dini mmoja ni anakuwa ashaddu ala shaitani min alfi abidi. Qala, anaendelea kusema Mujahid, wajaa ar-rajulu, yule bwana aliyokwenda kuitwa akaletwa, akaja. Aqbala alayhi Ibn Abbas, Ibn Abbas akamkabili, akamwelekea, faqala, akamuuliza, e bwana, swali lako unauliza na mimi ningependa kukuuliza mambo vile vile. Araaita idha kana dhalika minka, umeonaje wakati kinapokuja hicho kitu ulichokitaja kutokana na wewe? Umesema kwamba kila ukienda haja ndogo yanafuatia maji ya chupayo. Araaita, umeonaje bwana, idha kana dhalika minka, pindi kinapokuwa kitu hicho kwako wewe kinapotoka, unaonaje? Atajidu shahawatan fi qubulika, unahisi matamanio yoyote katika sehemu yako ya siri mbele? Qala la, yule bwana akajibu ni kwamba sisi chochote mimi ninashtukia mambo yanatoka tu. Qala, Ibn Abbas akamjibu tena, akamuuliza tena, fahal tajidu khadaran, unaweza kupata msisimko wowote ule, kuhisi kwamba katika mifupa yako unahisi hali fulani hivi, hujimudu, hujiwezi, unakaribia kusema kwamba labda wakati ule kwamba kidogo unakuwa huna mawazo yoyote, ni mtu ambaye kama akili yako imeondoka kidogo hivi. Atajidu, fahal tajidu khadaran fi jasadika, unapata msisimko katika mwili wako? Qala, akajibu yule bwana, la, hata msisimko sipati mimi, sihisi kitu, ni kwamba inatoka tu. Qala, Ibn Abbas akamwambia, ikiwa ni hivyo, innama hadhihi ibrabatun, Hakika huo utakuwa ni mshipa wa maradhi ulionao. Yujizika minha alwudu, inakujuzia wewe kutawadha udhu bwana ukaswali tu, wewe si kabisa mwenye hadathi kubwa, ingawa kimetoka kitu chenyewe mani, lakini bighairi shahwati, bila ya matamanio, kwa njia ya maradhi. Kama hivyo ulivyo wewe, basi hii huo ni mshipa tu wa ugonjwa, inakujuzia wewe kutawadha udhu na ukaswali, sio kwamba tena uchezee maji kila wakati, utakufa kwa maji. Maana hayo maji mtu kama itakuwa kila tena haja ndogo ndo akoge, nakuta mara 12 haja ndogo, kuchezea maji mara 12 si maskhara, anaweza kumdhuru mtu maji. Baun, jambo la pili katika mambo ambayo amesema Said Sabiq, pana sura nyingi katika utokaji wa manii, amependezewa yeye kuzinabihisha sura hizo kwa ajili ya haja watu wafahamu. Jambo la pili, idha talama, pindi mtu kaota usingizini. Sasa na mtu anapoota usingizini anapata hisia fulani ya kutamani, anapata matamanio, iko ladha maalum anaipata, tofauti na yule ambaye ametoka manii kwa ugonjwa. Idha talama, pindi mtu ameota usingizini kwamba anatenda kitendo cha matamanio, lakini walam yajid maniyan, alipoamka hajaona manii yoyote, hakutoka kitu, fala ghasla alaihi, hakuna wajibu wa kukoga juu yake. Maana sharti yenyewe ya kule kuota imewekewa sharti yenyewe ni kutoka manii, kama tulivyoona Mtume alivyomjibu Umm Sulaim katika al-awwal, babu al-awwal. Mtume alimjibu Umm Sulaim kwa suala lake alipomuuliza ya kwamba fahal ala almar'ati ghuslun idha ihtalamat, je, imekuwa wajibu juu ya mwanamke kukoga pindi akiota? Qala na'am, Mtume alimjibu ndio, idha ra'at almaa, lakini kwa sharti, pindi kama ameyaona maji. Kwa hivyo kule kuota kumewekewa sharti ya kutoka manii. Haikutoka manii, mtu kaota usingizini hivi katika kitendo, lakini alipoamka kumbe hajatoka kitu, basi pale wajibu wa kukoga hanao. Kama atakoga mwenyewe anakoga istihbab, sio josho la fardhi. Qala Ibn al-Mundhir, amesema Ibn al-Mundhir, ajmaa ala hadha, wamekusanya juu ya tamko hili fatwa yake, kullu man ahfadha anhu min ahli al-ilm, kila niliyemhifadhi mimi katika watu wanaovioni, kauli yake ilikuwa ndio. Kama kaota ndoto mtu usingizini hakuona kitu, hakuna wajibu kwa juu yake. Hivyo ndivyo ambavyo ajmaa, wamekusanya kauli hiyo, ajmaa ala hadha, wamekusanya juu ya kauli hii, kullu man ahfadha anhu min ahli alilmi, kila aliyohifadhi kwake katika watu wenye ujuzi. Wa fi hadithi Ummi Sulaim, na katika hadithi ya bibi Ummu Sulaim almutaqaddim ambayo imetangulia nyuma, kwenye suala lake alipouliza fahala ala almar'ati ghuslun idha ihtalamat, je, ni wajibu juu ya mwanamke kukoga pindi akiota? Qala, Mtume alimjibu naam, ndiyo, lakini idha ra'at almaa, pindi atapoona mwanamke huyo maji. Ma yadullu, ni jawabu inayojulisha ala annaha idha lam tarahu, juu ya kwamba huyo mwanamke pindi kama hakuyaona hayo maji, fala ghasla alaiha, hakuna wajibu ya kukoga juu yake. Lakin idha kharaja ba'da al-istiqaz, lakini kama yatatoka manii hayo baada ya kuzindukana, akaanza kukumbuka ndoto yake sasa na mambo yalivyokuwa, anaanza kustalazi katika fikra zile, mara yumacho yakatoka manii, hapo sasa wajaba alaiha alghusl, itawajibika juu yake ikiwa ni mwanamke au mwanamume kukoga. Jim, jambo la tatu katika mambo aliyosema, sura ziko nyingi katika utokaji wa manii, anapendezewa yeye kuzinabihisha kwa ajili ya haja. Idha ntabaha minan naumi, pindi mtu amezindukana kutoka usingizini, fawajada balalan, akakuta matone, ana majimaji, lakini walam yadhkur ihtilama, hakumbuki kwamba aliwahi kuota ndoto. Anakuta matone matone, akaona matone haya, nina shaka kwamba ni maji ya manii, lakini yeye mwenyewe kazindukana hali ya kuwa hakumbuki kama aliota. Fa in tayaqana, ikiwa atayakinisha umajimaji ule, annahu maniyun, kwamba ni manii yenyewe, fa alaihi alghusl, ni wajibu wake kukoga. Lianna dhahira, Kwa sababu wazi wake inavyoonekana hapo, anna khurujahu kana lihtilamin nasiyahu, kutoka manii hayo ilikuwa ni kwa ndoto ambayo yeye kasahau. Kwani inawezekana mtu kuamka asitambue kama aliota hakuota, kashajisahaulia zamani. Ziko ndoto za mparaganyiko, kisha hii inakuja hii, kisha hii inakuja hii, vurugu tu, hakuna mpango. Na anaweza mtu asikumbuke kabisa kama aliota kitu gani, hususan zile ambazo zinakuja usiku mkubwa sana nyuma huko 6, 7, 8, lakini zile zinazokuja karibu na alfajiri aghlabu zinakuwa zimenyooka na zimekuwa na taawili fulani zile. Kila ndoto ikikaribia alfajiri basi iogope sana, inayo taawili fulani. Basi ikiwa atayakinisha kwamba hayo ni manii, itawajibika kukoga janaba kwa sababu lianna dhahira, uwazi wa jambo hilo, anna khurujahu kana lihtilamin nasiyahu, utokaji wa manii hayo yamekuwa ni kwa ajili ya ndoto ambayo yeye kaisahau. Fa in shakka wa lam ya'lam, lakini kama atafanya shaka tu na wala hajui ni kitu gani hicho, ni manii au kitu gani, hal huwa maniyun au ghairu, hayo maji maji anayoyaona ni manii au kitu kingine. Hapa sasa anasema Said Sabiq, fa alayhi alghuslu ihtiyatan, itawajibika kukoga kwa ajili ya kufukuza wasiwasi, ihtiyatan, kwa ajili ya kukimbiza wasiwasi alionao, asije akapanda kwenye mswala na wasiwasi, sijui nina swala mimi, sijui sina, sijui mujnib. Hapa hapatakiwi. Apande mtu mbele ya Mola wake anamkabidhi akiwa na yakini kwamba yuko tahir, hapatakiwi ndani ya moyo wake mna wasiwasi wasiwasi. Sasa ikifika hali kama hiyo, anatia shaka haya ni manii au sio, hivi na hivi, hapo sasa itabidi yeye ni wajibu kukoga kwa ajili ya kuondosha wasiwasi. Lakini fatwa hiyo, waqala Mujahid wa Qatada, amesema bwana Mujahid na bwana Qatada, la ghasla alayhi, kwa kutia shaka tu peke yake si wajibu kukoga juu yake, hata yuqina bilma'i dafiqi, mpaka yakinishe kwamba hayo maji maji anayoyaona ni maji ya chupayo, ni maji ya manii. Akiyakinisha hivyo ndio itakuwa wajibu kukoga. La kama hana yakini, Mujahid na Qatada wameona kwamba hapa na wajibu, lianna alyaqina, wakasema kwa sababu yakini baqa'u tahara, yakini pale ni kwamba yeye kabakiwa na tahara nayo, madhal hana hakika kwamba maji yale ni manii. Fala yazulu bishaki, hii tohara haiwezi kuondoka kwa sababu ya shaka mtu alionayo tu. Tohara inaondoka kwa yakini, na ndiyo maana Mtume akamwambia mtu atapohisi kuna tumbo linamtutuma mtutuma, akatia shaka kwamba yeye labda ameshahuduthi au bado, na ikawa anaswali wakati ule, Mtume anasema bado kabisa asitoki kwenye sala yake mpaka asikie sauti au asikie harufu. Huku kusikia sauti na harufu, tumesema darasa ya nyuma, sio kwamba ni sharti, bali maana yake ni kupatikana yakini kabisa kwamba yeye udhu hana tena, kwa sababu tohara haiondoki kwa shaka, inaondoka kwa yakini. Ndiyo maana bwana Mujahid na bwana Qatada wakasema si wajibu mwenye shaka pale kukoga janaba, kwa sababu hajui kitu gani kimeondoka, hajui ni kitu gani kile ambacho anakiona maji maji, pengine ni maji maji mengine tu. Bal jambo jingine katika mambo ambayo huyu Said Sabiq ameyaona ni muhimu sana kuyazungumza katika utokaji wa manii, anasema ahassa bintiqali lmanii, mtu mathalan kahisi kwamba hayo manii atakumtoka sasa, inda shahwati, mbele ya matamanio, labda kafikiri au ametanguliza utangulizi na mkewe, hakutenda kitendo, ametanguliza tu mchezo tu, akahisi kwamba manii hayo yako njiani yanakuja. Faamsaka dhakarahu, pale pale akazuia kiungo chake cha siri, falam yakhruj, ikawa manii hayakutoka. Fala ghasla alayhi, hakuna lazima ya kukoga juu yake, kwa sababu hakikutoka kitu ambacho kitamwajibisha yeye kukoga. Kwa nini hakuna wajibu kukoga juu yake? Lima taqaddama, kutokana na maneno yale yale yaliyotangulia nyuma, min anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallama. Kwa nini imekuwa hakuna wajibu wa kukoga kama atazuia mtu tupu yake manii hayakutoka, japokuwa alihisi kwamba hayo yako njiani yanakuja? Lima taqaddama, ni kutokana na yale yaliyotangulia nyuma, Min anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, ya kwamba mjumbe wa Mwenyezi Mungu allaka al-ightisala, amening'iniza hukumu ya kukoga ala ru'yati al-ma'i, iko juu ya uonekanaji wa maji ya manii. Sharti yake ni hiyo. Fala yathbutu al-hukmu, basi haiwezi kuthibiti hukumu bidunihi, kinyume na utokaji wa manii. Kama hayakutoka inakuwa wajibu kuoga hakuna. Akikoga mtu anakuwa mwenye istihbabu tu. Lakin in masha, lakini iwapo ataanza kwenda pale na katika mtikisiko wa kwenda, fakharaja almaniyu, yakatoka hayo manii, hapo sasa fa alayhi alghusl, ni juu yake kukoga, kwa sababu alianza kutamani kwanza, akahisi anakuja manii, akayazuia. Sasa alipoanza kwenda yakatoka, hapa sasa itakuwa ni wajibu akoge. Sasa haun. Jambo jingine katika mambo muhimu ambayo kaona Said Sabiq yazindushe kwa watu wayatambue, raa fi thawbihi maniya, mathalan mtu kaona katika nguo yake maji ya manii, la ya'lamu waqta husulihi, lakini hajui wakati gani yapatikana maji yale. Wakana qad salla, na pengine alikuwa kishasali, ghafla nakuta kwenye nguo yake mna manii. Anasema Said Sabiq, yalzimuhu i'adat al-ghusl, itamlazimu yeye kurejesha swala, na atarejesha swala min akhiri naumatin lahu, kutoka kwenye usingizi wake wa mwisho pale aliolala. Nimeamka saa ngapi mimi? Saa kadhaa kadhaa. Atahesabu vipindi vingapi pale ameviswali na maji yale pengine alikuwa nayo. Illa an yara, isipokuwa kama ataona dalili, ma yadullu ala annahu qablaha, dalili itakayomjulisha kwamba maji ya manii yale aliyapata kabla ya usingizi huu wa mwisho, labda aliyapata kwenye usingizi wa nyuma yake kabla ya huu. Fayuidu, atarejesha sala min adna naumatin, kutoka kwenye usingizi wa karibu ambao anaokumbuka yeye, yuhtamalu itachukuliwa au yahtamilu, atachukulia yeye annahu minha, ya kwamba manii hayo ni kutoka kwenye usingizi huo. Atachukulia kwamba labda manii haya niliyapata katika usingizi ule, maana nahisi kwamba katika usingizi huu kwa sasa hivi sikuota kitu, au anaona mbona makavu makavu shakauka haya muda mrefu, haya si mabichi, si nadhani tokea nilipoamka asubuhi, sio usingizi wangu wala asiri huu. Basi atarejesha vile vipindi ambavyo yeye anahisi kwamba aliviswali bighairi tahara, bila tahara. Sasa tunakuja katika athani. Hizo zote kuanzia alifun mpaka haun zilikuwa nini? Suwarun kathirun ma taqa'u, ni sura nyingi ambazo huja zikatokezea katika maisha ya binadamu kila siku. Huyu ana sababu ya maradhi, huyu ana sababu hii, huyu kaota kutoka manii, huyu hivi. Sasa tunaendelea na jambo la pili ambalo linawajibisha mtu kukoga janaba. La kwanza lilikuwa khurujul maniyi bishahwati. La pili sasa athani iltiqaul khitanaini, ni mkutano wa viungo vya siri viwili vikikutana, hata kama ni sehemu za nchani nchani, madhal cha mwanamme kimetumbukia sehemu fulani kwenye kiungo cha mwanamke, tayari janaba lishapatikana, hata kama manii hayakutoka. Sasa tulikuwa tukizungumza utokaji wa manii, sasa janaba linapatikana kwa kutumbukiza utupu ndani ya utupu vile vile bila ya kutoka maji hayo. Iltiqaul khatanaini, mkutano wa ncha mbili za viungo za siri vya siri. Nini maana iltiqaul khitanaini? Ai, yani taghyibu alhashafa, ni kuzamisha sehemu ya nchani ya mwanamme fil farji, katika sehemu ya siri ya mwanamke. Wa in lam yahsul inzalun, japokuwa haijapatikana kuteremsha chochote, madhal kiungo cha mwanamme kimetumbukia japokuwa kwa nusu inchi, basi tayari hapo janaba ishapatikana. Wa in lam yahsul inzalun, japo kama haijapatikana uteremshaji. Kwa nini? Liqauli llahi ta'ala, kutokana na tamko la Mwenyezi Mungu mtukufu aliposema, wa in kuntum junuba, na nyinyi pindi mkiwa na janaba, fatahharu, Hukumu iliyopo ni kwamba basi jitahirisheni. Aya ya Qur'ani imetaja janaba, haikuweka sharti ya kwamba lazima yatoke manii, imetaja janaba. Qala Shafi'i, basi hapa akasema Imam Shafi katika kufasiri maelezo haya, kalamu al-arab, maneno ya Waarabu, yaktadhi, yanahukumu anna aljanabata, ya kwamba neno janaba tutlaqu bilhaqiqati, linafahamika kwa uhakika wake kwamba hili ni janaba, ala aljimai, juu ya kitendo cha ngono, juu ya kuingilia. Wa in lam yakun fihi inzalun, hata kama hamjapatikana ndani ya kitendo hicho uteremshaji wa manii, hujulikana kwamba mtu ana janaba, kwamba ameingiza utupu tu. Qala, akaendelea kusema Mshafi, fa inna kulla man khutiba, kwani kila atakayehutubiwa maneno, bi anna fulanan ajnaba an fulanatin, kwamba fulani mwanamme amepata janaba kutokana na fulani mwanamke, aqila, aliyesimuliwa maneno hayo akafahamu annahu asabaha, kwamba huyo mwanamme amemwingilia mwanamke, kamfika. Annahu asabaha, kwamba yeye amemwingilia, wa in lam yanzil, ijapo kama hakuteremsha kitu. Atakayehutubiwa maneno fulani kapata janaba na fulani mwanamke, basi huwa anafahamu kwamba amemwingilia, japokuwa manii hakutoka. Qala, akaendelea kusema Imam Shafi, walam yakhtalifu ahadun, na wala hakuna yoyote aliyokwenda kinyume, hakuna aliyopinga, anna zina, ya kwamba kitendo cha uzinifu, kitendo cha zinaa, alladhi yajibu bihi aljalad, ambacho kimewajibika kupigwa viboko watendaji, basi hakuna kinyume chochote ila wamekubaliana watu wote kwamba huwa aljimaa, ni kule kuingilia kwenyewe na sio uteremkaji wa maji. Akikamatwa kwamba ametenda kitendo, basi anakuwa viboko kwa kule kuingilia, haitoambiwa kwamba lakini kateremsha kuteremsha. Ile mambo ya kuteremsha na kutokuteremsha, labda madaktari watatizama kwamba mimba hii yake si yake, labda wanaangalia damu pale kujua mtoto huyu ni wake si wake, lakini hukumu ya kupigwa viboko pale itatizama kwamba ametenda hakutenda, sio ameteremsha hakuteremsha. Walau lam yakun minhu inzalun, ijapokuwa hakujapatikana kitendo hicho uteremshaji. Wali hadithi Abi Hurairah radhiyallahu anhu, na kutokana na hadithi ya Abi Huraira Mwenyezi Mungu amwiradhi, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, ya kwamba mjumbe wa Mwenyezi Mungu amesema, idha jalasa baina shu'abiha al-arba, pindi atakapochuchama mwanamme katikati ya sehemu zake mwanamke nne. Katumia maneno hayo Mtume ya kiutu uzima, anakusudia pindi kama ame take action, amemwingilia tu. Thumma jahadaha, kisha akamhangaisha akamtaabisha, yani akaanza kumtikisa kwamba ametumbukiza kitu. Manake jahadaha, kumhangaisha pale, yani amemwingiza kitu. Hukumu yake faqad wajaba alghuslu, imewajibika kukoga. Aliposema baina shu'abiha al-arba, ash-shu'bu al-arba, haya mapanja manne, sehemu nne hizi, yadaha wa rijlaha, imekusudiwa ni mikono miwili na miguu miwili, akikaa baina ya mikono miwili na miguu miwili katikati yake. Thumma jahadaha, waljuhdu, na mhangaisho wa hapa, kinayatun an mualajati lilaji, hayo ni maneno tu yanafahamisha ya kwamba kimetumbukizwa kitu ndani ya utupu. Kwa hivyo hukumu iliyopo, faqad wajaba alghuslu, kwa hakika imewajibika kukoga. Anzala, Mtume kaendelea kusema ameteremsha manii, am lam yunzil, au hakuteremsha kitu. Kwa kuwa amekaa tu katika sehemu nne kisha akatumbukiza kitu, basi faqad wajaba alghusl. Hadithi hii ya Abu Huraira rawahu Ahmad wa Muslim, amesimulia Imam Ahmad na Muslim. Wa an Sa'id ibn al-Musayyib, Na kutokana na Sa'id ibn al-Musayyib anna Aba Musa al-Ash'ari, ya kwamba sahaba wa Mtume bwana Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu qal, Mwenyezi Mungu amwiradhi, amesema li Aisha, kumwambia mama wa Waislamu Bibi Aisha, anamwambia kwamba inni uridu an as'alaka, mama, mimi nataka nikuulize jambo, an shay'in, jambo, wa ana astahi minki, lakini mimi mama ninaona haya kwako kutamka mambo yenyewe, ni mambo yaliyohusiana na mambo ya siri na sina mwingine kwa sasa hivi wa kumtaka fatwa, madamu mtume wa Mungu hayuko mbele yangu, labda nipate jambo hili kwa wale ambao wakeze wa mtume. Haya ni mambo ya siri haya, lakini katika jambo la ibada hamna siri. Mtume kawasifu wanawake wa Madina, wanamwendea mtume wanawake wanamuuliza mambo yaliyohusu hedhi zao kinaga ubaga, na mtume anawafahamisha namna kadha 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 kadha. Ikiwa hajafahamu mtu anamwambia kwamba bado niongeze hiyo pamba hapo kutoka rangi hiyo, maana yake nini? Anafika mtu kuuliza pamba itoke safi namna gani, mpaka mtume anakamata kichwa asema subhanallah. Sasa mtu tafsiri gani tena? Kwa bahati Bibi Aisha yuko pale, anamwita, unajua wewe isikata kata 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 hapo tena, hata kamaliziwe hapo tena ndio hivi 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 hivi. Lakini mtume akawasifu wanawake wa Madina akasema ni'ma nisa'u nisa'ul Madina, katika wanawake bora wanawake wa Madina, lam yamna'ahunna hayaahunna, haiwazuilii kitu kabisa haya zao, an ya'lamna dinahunna, kutambua dini yao. Kwa sifu sana, hawaogopi kitu. Na Abu Musa al-Ash'ari alipoona akakwama, akamwambia Bibi Aisha, akamwambia mama, nataka nikuulize, lakini wa ana astahi minki, mimi ninaona haya suala langu kulitamka kwako. Faqalat, mama wa Waislamu Bibi Aisha akamwambia, sal, mwanangu uliza, wala tastahi, usione haya kama utakavyokuwa hapo ulipo, fa innama ana ummuka, mimi ni mama yako, hata kama unanijukuu Abu Musa, lakini mimi kwa cheo changu ni mama yako. Wa azwajuhu ummahatukum, Mungu anasema hivyo kwenye Qur'ani, wakeze mtume mama zenu. Na maana ya kuwa ni mama, akiondoka mtume duniani haifai kabisa kutokea Muislamu kwenda kumposa mke wa mtume, maana mtu hawezi kumwingilia mama yake, na mke wa mtume ni mama kwa Waislamu. Kwa hivyo Abu Musa, niulize, mimi ni mama yako, na mbele ya mama yako sio haya kitu. Mtu kwa mama yake hana aibu, maana mama kamzaa mwenyewe mwanawe, kamnawisha najisi mwenyewe, kamnyonyesha mwenyewe, kamvalisha nguo mwenyewe, alipokuwa naumwa mwenyewe ndo akipeleka hospitali akitibu, namna kama hivyo. Uliuza tu vyema. Fasala Abu Musa al-Ash'ari akamuuliza, ani rajuli yughshi, kama mtu amefunika, kwa maana ametumbukiza, ameingilia, wala yunzil, lakini kaingilia tu, akisha akaondoka hakuteremsha kitu. Faqalat, Bibi Aisha akamjibu waziwazi, akamwambia, ninakujibu ani nabii, ninakupa fatwa kutoka kwa mtume wa Mungu sallallahu alaihi wasallam, idha asaba al-khattan, mtume kasema kikiingia kiungo cha mwanamume ndani ya kiungo cha mwanamke, faqad wajaba al-ghusl, kwa hakika imewajibika kukoga. Ikiwa ameteremsha mwanamume au kuteremsha, wajibu wa janaba pale kuondolewa ishapatikana. Rawahu Ahmad, hadithi hii ameisimulia Ahmad wa Malik bi alfadhin mukhtalifa, kwa matamshi yaliyokuja tofauti, kila mmoja kapokea matamshi yake. Wala budda min al-ilaji bil fi'li, Said Sabiq anasema hapana budi katika kwa kuingiza kwenyewe kuwe kwa kitendo. Ama mujarradil mas, ama kwa kuweka tu kiungo katika maeneo tu ya siri ya mwanamke bila ya pale pahala panapoingizwa, min ghairi ilajin, bila kutumbukiza ndani, fala ghasla ala wahidin minhuma ijma'an, hakuna wajibu wa kukoga juu ya yoyote katika wawili wale. Haya ni kwa makubaliano ya wanavyuoni wote. Hapa lazima kiwe kitu kimetumbukia ndani, japokuwa sehemu yoyote.